Alhamisi hii Alikiba ameachia ngoma yake mpya iitwayo JEALOUS ambayo amemshirikisha msanii wa nchini Nigeria Mayorkun. Usiku wa Ijumaa saa 6 hivi Baba Levo amepost cover ya ngoma hiyo ambayo inamuonesha Alikiba akiwa na Mayorkun katika gari. Nadhani ni moja kati ya scenes ambazo zitaonekana labda katika video ijayo ya ngoma hii. Na katika caption akawa ameandika good music link kwa King Kiba, alafu akaweka emoji hizi za watu wakicheza. Sasa hiki kimekuwa ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, kitu ambacho hakikutegemewa kabisa kutoka kwa Baba Levo, kwa sababu wafahamu kwamba amepewa jina la Chawa Pro Max wa Diamond Platnumz, ambaye amekuwa akiwa mstari wa mbele na anaweza akachukua hata bullet kwa ajili ya kumtetea Diamond. Iweje sasa amepromote ngoma? Yaani ni kitu ambacho wengi kimewashangaza hapa. Kwa mfano nikikusomea baadhi ya comments, and asilimia karibu zote za walio comment hapa hawaamini hiki ambacho Baba Levo amekifanya, na wengine wana mashaka kwamba pengine inaweza kumletea matatizo. Of course Zola D yeye amempongeza kwa kuweka mikono juu. Alafu kuna huyu anasema utafutwa kazi Wasafi we, fanya mchezo. Emoji nyingi ni za kucheka hapa. Mwingine anasema hapo Baba Levo hatuja kuelewa, tumekuwa ndugu siku hizi, basi wafanye kolabo na Simba. Emoji zinaendelea za kucheka. Mwingine anasema Blue Chawa kama namba 6 unacheza kote kote kama Veira. Mwingine anamwambia Chawa yamekufika, mambo gani tena haya Baba Levo? Huyu anashangaa na emoji nyingi sana. Sasa hivi unakwenda kama mwandamizi Manara, akaweka emoji za kucheka. Hey, umeanza lini? Nakubali this is music and love. Huyu anamwambia Pro Max Alikiba na mambo mengi na ameanza muda na kaka Diamond, so wafanye kolabo ndio mashabiki tapenda zaidi because wanajua nini maana muziki. Pro Max fanya kazi hiyo kama mashabiki wa muziki. Asante kwa promo. Huyu hapa anasema good music, alafu emoji nyingi ni za kucheka. Huyu anasema mdogo mdogo tutaelewana, mfalme wetu njoo uone huku. Emoji za kucheka zinaendelea. Naam, naam mkuu. Blue Chao umehakiwa nini? Hii akaunti imehakiwa. So kama ambavyo unaona baadhi ya watu wanasema hiki sio kitu cha kawaida. Baba Levo ana ipromote ngoma ya Alikiba vipi? Na huyu anasema Alikiba hatakagi machawa, kwanza hanaga shobo. Monde akikukataa sijui utaweka wapi sura yako. Blue Chawa. Mwingine anasema Chawa Pro Max, naona umeacha JEALOUS na kusupport muziki mzuri, bravo Levo. Mwingine anasema umelewa sasa kalale. Sawa bosi mkuu, Blue Chawa. Alafu hapo mwingine anasema imekuwaje tena hii kiki mseleleko, Baba Levo umeniangusha. Mwingine anasema bosi akiona hiyo posti jua kazi huna brother, kwa maana ya Diamond Platnumz. Alafu huyu hapa akacheka akasema ana risk kazi yake aki, anyway let's just vibe to good music, no hard feelings. Huyu na Manara kuna wanaolitafuta kama bosi wao. Fujo Chawa Pro Max. Kwa hiyo wengi kwa kweli wanashangaa iweje Baba Levo leo hii. Baba Levo huyu chawa wa Diamond Platnumz leo anaisifia ngoma ya Alikiba, lengo lake nini hapa? Hayo ndo maswali ya waja. Mtazamo wako ni upi? Nataka nisikie wewe pia umeonaje hii kitu. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.